Wanasema usimfukuze kuku mweusi gizani, yawezekana usimpate, maneno ya wahenga ama waliotutangulia. Mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, ukiona hii sura basi unajua tayari mzee wa Manjumati Sande mwana wa Temba, mtembezi, nimeshafika eneo husika kwa wakati husika na mtu husika, lakini lengo madhumuni ni kukujuza wewe kuona mambo mapya katika masuala mazima ya mapishi, maakuli, kuona pia utembelee wapi siku za weekend, siku za kawaida, ili ukapate mabadiliko ya vyakula. Si kila siku unakula wali, marage, wali, nyama, sijui matembele, vyakula ambavyo umeshavizoea kila siku. Wanasema tembea uone. Mimi nimetembea, ukifika maeneo ya Ubungo, ile barabara ya maziwa wanasema ukikatiza kuelekea Mabibo kule, hapa katikati kuna hoteli moja kali kweli kweli ya kisasa mpya, tunasema Msale Tower Hotel.
Kama unavyoona menyu yetu hapa ya jikoni na kila rafiki kabisa, vipo vyakula vya kila aina hapa.
Menyu rafiki. Bwana, mimi kwenye menyu kwanza unakimbiliaga sehemu moja kwenye kuku na samaki. Bwana, hapa anasema local chicken, kuku wa kienyeji nusu shilingi 14,000, bei rahisi. Yaani bei ya kawaida.
Bei rahisi kabisa kabisa, wa kienyeji huyu unayemjua.
Wa kienyeji huyu. Samaki, bwana, sijui sangara, sato, samaki wa maji chumvi, bei rahisi bwana. 7,000 chakula elfu ngapi? Haya, kwa hiyo vinapatikana.
Vinapatikana vyote kabisa, viko tena ni fresh kabisa, yani sio vile ambavyo.
Bwana, haya ni maneno ya meneja. Jina lako bwana, maana
Jina langu naitwa Mr. Rabani Njamasi, meneja makini kabisa, professional wa kimataifa wa Msale Tower Hotel.
Tunaposema ITV ni super brand, habari ya dunia, mara nyingi huwa tunamaanisha kama nilivyokaribishwa na meneja Njamaz wa Msale Tower Hotel, na mimi sasa nimeingia Kilingeni, nimeingia kwenye ngoma, nimeingia kwenye msondo kwa wale Wazaramu. Yawezekana basi niko kule Mwanairumango, yawezekana niko kule Vikumbulu Kisarawe huko, yawezekana niko hata kwenye boma la Wazaramu wenyewe walipozaliwa mkoa wa Pwani, lakini mwisho wa siku kinachoonyeshwa hapa ama kitakachopikwa hapa ni samaki kutoka kanda ya Ziwa Victoria, samaki wa maji baridi, sato, sangara na samaki wengine ndo wanatamba mle. Basi mimi nijaribu tu kupita hapa nikasema hapana, hivi vitu vipo Msale Tower Hotel. Nikasema basi shefu wangu ule Musa, kama msha kumuona kwenye vipindi vya nyuma huko, akanambia baba ipo, na mimi ndo mpenzi wa samaki. Bwana Musa, njoo hapa rafiki yangu. Mimi nikiona samaki wanasema kilio cha samaki, machozi yamekwenda na maji. Kilio cha huyu ni Sato, Sato, kilio cha wewe Sato, machozi yatakwenda na maji.
Kweli kweli, huyu ni sato. Sato.
Ndio hivyo, ndio raha bwana ya kufanya vipindi hivi. Sio Manjumati, jina langu Sande mwana wa Temba, piga picha ambaye anatuvurumishia picha ambazo unaziona kwenye runinga yako Mansuri Abdalla Huseni, lakini sauti hii unaipata mubashara barabara kabisa kutoka kwa Gerard Gumbo mtaalamu. Na huyu ni Shefu Musa. Vipindi vya nyuma tulimuona hapa Kirindima, nimerudi tena na lengo ni hii samaki, kilio cha samaki. Bwana kanona huyu. Huyu anakula mtu mmoja tu.
Bonge la sato. Huyu hata wawili wanaweza kashiba, huyu ni bonge la sato.
Namaanisha mimi hapa, si ndio bwana?
Leo kwako.
Leo mimi leo.
Leo bwana kwako bwana. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona samaki wangu naanza kumfanyia marination. Cha kwanza na mchana kama hivi ili marination yangu yaingie ndani. Na mchana kama hivi. Namweka chale zake kidogo tu, sichani sana kwa sababu sijakaribia kwenye mafuta. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapa tayari nishamchana samaki wangu, naanza kumwekea marination kama hivi. First kabisa naanza na chumvi. Namwekea chumvi kidogo samaki wangu awe na taste nzuri, kwa sababu chumvi tunajua kazi yake ni kuweka taste katika chakula. Namgeuza kama hivi pia, kumwekea hivi pia. Pamoja na hayo namwekea na kitu kinaitwa jinomoto. Jinomoto naweka kidogo sana, kidogo sana. Kama unavyoona hapa, hii inatosha kabisa kwenye jinomoto kumweka marination samaki wangu ili tuende kumkaanga. Na pia naweka kitu kinaitwa, hii ni kitunguu saumu, naweka kijiko kimoja. Kwa nini natumia kitunguu saumu? Kitunguu saumu huwa ni kizuri kwenye taste ya samaki kwa sababu hapa siwezi nikatumia tangawizi. Tangawizi huwa inalainisha sana chakula changu, kitakuwa hakinogi. Moja kwa moja pia natumia na kitu kinaitwa soya sauce kidogo kumwekea soya sauce. Hii ni taste, ni kwa ajili ya taste ya samaki wetu. Natumia soya sauce. Pia nitatumia kitu kinaitwa garam masala. Kama nilivyoeleza mwanzo kwamba hii Ni mchanganyiko wa spice mbalimbali. Huwa naweka taste nzuri sana ya chakula. Namweka kama hivyo unavyomuona katika hali ya usafi kabisa, unavyomwangalia samaki wako na kila na afya yako inaendelea kuwepo, sio wale samaki unakula chakula mwisho wa siku tumbo mara tumbo mara unafanya hivi. Sisi hapa tuna pia namwekea paprika ili samaki wangu aendelee kunoga zaidi. Namweka paprika, mbali na hapo namwekea black pepper. Black pepper hii nimesema ni asili, ina chumvi chumvi pia. Chumvi chumvi ni pilipili, sio chumvi, pilipili ili chakula chako kiwe na appetite kabisa ule kwa kuenjoy. Naweka black pepper na mgeuza kama hivi ili apate upande wa huku na wa huku. Kama unavyoona kila kona atakuwa apate marination ili akikaangwa awe ashikiki kabisa. So namkanga upande mwingine maana hajaiva. Mbali na hapo natumia kitu ambacho nilikisema kinaitwa ni limao. Leo situmii vinegar, natumia limao, nalikata kama hivi. Kuna watu tutakata hivi, lakini kama sio mzoefu sikati, maana unaweza ukajikata kidole. Situmii jingi sana, natumia piece moja kama unavyoona, nusu yake namkamulia samaki wangu.
Sema kumbuka unapofanya hiyo kazi.
Samaki wetu yuko tayari kabisa, nishamweka marination na marination yake yamekolea kabisa vizuri. Hapa ni tayari katika kumkanga kwenye mafuta. Mafuta yangu akiwa tayari yana moto mzuri kabisa, namweka kama hivi unavyomuona. Ndugu mtazamaji, unamwangalia samaki wangu na mkaanga taratibu kabisa hapa kwenye mafuta yake yakiwa ni masafi pia. Kwa moto mdogo mdogo ili apate kuiva vizuri, kwa sababu sato bwana na tabia moja, ukimweka mafuta makali sana huwa anababuka, anakuwa anaiva sehemu zingine haivi vizuri, hapo anakuwa anababuka babuka sana. Kwa hiyo hapa namkanga taratibu kabisa ili na marination yake pia isitoke. Namkanga kama hivi unavyomuona. Natakuwa aive vizuri kabisa, hata ukianza kula pia una enjoy kabisa. So unakula samaki mara mwisho wa siku mwingine sehemu zingine zinakuwa haziko safi, hazijaiva. Ndugu mtazamaji, wakati tunamsubiri samaki wetu aive vizuri kwenye mafuta, hapa niko tayari kabisa haraka haraka kuandaa zile mboga mboga ambazo zitakuwa zinamsindikiza huyu samaki anoge vizuri kabisa. Inabidi naanza kukata kitunguu kama unavyoona ndugu mtazamaji. Karoti yangu natakiwa pia nikate size kama kitunguu nilivyokata, kama unavyoona hivi. Nakata kama hivi, then nakata vidogo vidogo kama unavyoona. Hivi huwa wanapenda kutumia kwenye chakula moja wanaita makange, lakini mimi hapa situmii makange, sio makange tena hii. Hoho yangu kama unavyoona nakata vidogo vidogo kabisa, wanaita julienne wenyewe. Nakata chap chap kama unavyoona ndugu mtazamaji. Hii ni mboga mboga ambayo nitaiandaa kwa ajili ya samaki wangu. Ndugu mtazamaji, samaki wangu yuko tayari kabisa, ashakaangwa na ameiva. Namtoa kama hivi, namweka kwenye strainer ili kumchuja mafuta yake yatoke, ili akae vizuri kabisa. Natumia mafuta ili kusotea mboga mboga zangu, naweka kama unavyoona ndugu mtazamaji. Naweka mafuta yangu yapate moto kidogo, alafu natumia kitu kinaitwa tangawizi na kitunguu saumu, not tangawizi, kitunguu saumu. Nachukua kidogo kitunguu saumu changu naweka kwenye pani langu kama unavyoona. Pia nakoroga koroga kidogo ili kiive, unavyoona ndugu mtazamaji, hapa ni haraka haraka. Baadaye naweka mboga mboga zangu. Naanza na kitunguu. Mboga mboga zangu naanza na kitunguu ili kiive, kwa sababu kitunguu bwana huwa kinapenda kiive. Kitunguu changu tayari kimeanza kuiva, inabidi kisiive sana. Moja kwa moja hapo tena nachukua karoti naweka. Naweka karoti yangu. Hapa naona kama mafuta yangu yamekuwa dry sana, ngoja niongeze mafuta kidogo kama kijiko kimoja ili viungo vyangu viwe vizuri. Hapo naendelea kukoroga kama unavyoona ndugu mtazamaji. Viungo vyangu vinakuwa ni half done au vimeiva kidogo, kwa sababu vitaiva baadaye pia nikianza kutengeneza kimweka samaki. Ndugu mtazamaji, Naweka kitu kinaitwa green pepper ama ni hoho. Hoho ni laini sana, ndio maana huwa tunaiweka ya mwisho. Hatuwezi kuanza ya kwanza kwa sababu yenyewe ni laini, huwa inaiva kidogo sana. Nasubiria kama kiasi kama dakika 2 hivi ili chakula chetu kiwe sawa. Moja kwa moja viungo vyangu au mboga mboga zangu tayari zishaanza kuiva. Nachukua tomato sauce kama vijiko vitatu hivi, naweka ili kuisotea tomato sauce yangu iweze kuendana na kile ambacho nataka kukifanya. Vijiko vitatu viko enough kabisa. Naendelea kuvikoroga ili mchuzi wangu uwe sawa. Kabla nyanya yangu inaiva na mboga mboga, inabidi nichukue kitu kinaitwa pilipili manga iliyosagwa ama black pepper, naweka kidogo katika mchuzi wangu. Pia pamoja na hayo nachukua chumvi, naweka chumvi kidogo kama unavyoona kwa ajili ya testi ya mchuzi wangu. Pia niliwaambia nitatumia kitu kinaitwa paprika au POP kwa ajili ya kutengeneza mchuzi wangu uwe na rangi nzuri kabisa. Kama unavyoona naweka kama hivi. Pia natumia kitu kinaitwa chili powder kidogo kwa ajili ya testi ili chakula changu kiwe na appetite ya kula. Pia natumia kitu kinaitwa garam masala kidogo sana naweka. Ndugu mtazamaji, pia soya sauce hii bwana, huwa watu wanavyoiona samaki wamemchora kabisa sato mwenyewe hapa na wamemwekea kwamba inamaanisha hii anatumia, afu ni taste nzuri sana ya spice katika chakula. Pia ndugu mtazamaji, baada ya kuweka viungo vyangu hapa na vikoroga ili vikolee, vinakolea kabisa vizuri kwa ajili ya kumwandaa samaki huyu wanamuita ni Alfu Msale Sato. Viungo vyangu viko tayari hapa. Ili viive vizuri inabidi nimchukue sato wangu pia nimweke aendelee kuiva na viungo vyake. Sato ni huyu hapa, ameshakaangwa, yuko tayari na mafuta yake nimemstrain kabisa, nimeyachuja mafuta yake yametoka. Kwa amekuwa ni dry vizuri kabisa unavyomwangalia ndugu mtazamaji, namuweka hapa kwa ajili ya kuiva na viungo vyake. Kwa mfano ukiona sosi yako imekuwa ni ndogo sana, inabidi uchukue maji kidogo kama kiasi cha kikombe cha chai, nusu ya kikombe cha chai unaweka kwa ajili ya kufanya mchuzi wako uwe mzito na samaki wako aweze kushika mchuzi vizuri mpaka ndani ili asikike, asije akawa ni kama vile wanaita chakula vya makange na nini. Huu tunataka tumtengeneze kivingine kabisa, asiwe anafanana na vile vyakula unavyojua wewe ndugu mtazamaji ama ndugu mlaji unaotazama ITV kokote ulipo. Nimetumia kikombe cha chai hapa, naweka maji kidogo kwa ajili ya kufanya sosi yangu ili iweze kushika kwenye samaki. Aweze kunoga samaki wetu vizuri kabisa ndugu mtazamaji. Kama unavyoona, naongeza moto kidogo ili ipate kuiva faster, kwa sababu muda pia tunaangalia, muda ni mali. Muda ni mali kabisa kwenye kufanya kila jambo. Bila kusahau ndugu mtazamaji, nilikwambia nina kitu kinaitwa tui la nazi. Tui la nazi nitatumia kwenye samaki ili ipate kuwa na taste nzuri, kwa sababu sisi watu wa pwani bwana huwa tunapenda sana hivi vitu. Naweka kama unavyoona kidogo, siweki nyingi sana ili nisije kawa nimezidisha sana tui letu. Unaona ameanza kunoga kabisa hapo unapomwangalia sato wetu. Amenoga kabisa, yani yuko tayari. Yani hapo kimoja ndugu yangu, wewe mwenyewe utasema kweli hapa leo nimekula sato. Ndugu Mtazamaji, Alifu Msale Sato yuko tayari kabisa kuseviwa kwenye sahani kama unavyomuona hapa kwenye flampeni lake. Na msevu kama hivi unavyomuona ndugu yangu mlaji, ameiva kabisa, amenoga akiwa na nazi. Wanasema wenyewe wali nazi. Sasa leo sisi hatutaki ni sato nazi, au anaitwa ni alfu. Alfu yake utaisikia. Kwanza ana viungo vizuri ikiwemo nazi, ndugu yangu unavyomtazama. Pia huyu sato na msevu na chipsi kama ulivyoambiwa tangu mwanzo kwamba hii chakula tunakisevu aidha na chipsi, ugali ama ni wali. Kama unavyoona nimemsevu na pia naenda kumwandalia na chipsi zake kabisa awe tayari kwenda mezani.
Hii samaki nzuri kabisa ya sato, msale nini?
Anaitwa ni Alifu Msale Sato.
Alfu. Maki alfu yenyewe nasikia harufu. Hebu shika hizi chips bwana.
Umesikia?
Nimesikia kweli kweli alfu msale alfu.
Yenyewe kabisa hii.
Nafuta hivyo. Nimejiandaa unajua kabisa nimenawa. Yaani nilijua kwamba hapa nakuja kufanya nini.
Sasa leo ndugu yangu hapa wewe mechi kwako, kazi kwako.
Nilinawa kabisa. Wanaambiwa wewe endelea kula kwa macho bwana. Naitwa Sante Temba, kama una lolote chochote njoo hapa Msale Tower Hotel jijini Dar es Salaam Ubungo Maziwa Road, ama kutoka Ubungo pale barabara Maziwa kuelekea kule maeneo ya wapi huku Kigogo Mabibo, katikati hapa kuna hoteli moja, jengo zuri jipya, wanakuambia hata mwezi haujafika wamelizindua, wamefungua.
Ungekuwa naenda Mabibo, Kigogo wapi?
Na mimi kama kawaida na timu yangu, piga picha Mansuri, Gerard Gumbo, sauti mtaalamu, tumekuja hapa kuona kweli hivi vitu na vinanukia kweli kweli. Namba ya simu ya kwao ipo kwenye mitandao ya kijamii, ingia kule Msale Hotel utaona popote pale ukitaka kizuri asema kitafute, au sio bwana? Mimi hapa wakati naongea kwa najaribu kutafuta hapa nione kuna kisu uma nini. Najaribu kuonja onja kidogo, jua tena mimi nataka nionje kwanza hivi viungo kwanza vyenyewe.
Karibu. Unavyomuona iko vipi?
Viungo kweli ni alifu, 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 harufu nzuri kitamu.
Yenyewe Alifu hii. Ameandaliwa na chef wanamuita ni jina langu naitwa Musa.
Bwana, unaruhusiwa kama kawaida kudhamini kipindi hiki, karibu sana ITV. Lakini hapa Msale ndio kila kitu. Kazi kwako bwana, hizi chips sasa za watazamaji.
Kula chipsi. Wewe ndugu siku Hata wewe unaona unaruhusiwa.
Hizi za kwao. Usifungue. Usifungue hizi wapelekee.
Kwa hiyo
Mimi si nilikwambieni toka mwanzo huu ni wa kwangu. Haya, asanteni sana, baki na ITV.
basi nawakaribisha pia.
Njoni, njoni hapa lakini kweli.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.